وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tunaendelea na mlango wa 12 kwenye kitabu hiki Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, mlango ambao anwani yake hamlul jinazati wattiba'uha. Katika majlisi iliyopita tuliishia kwenye masala ya 49, wa hiya qawluhu rahmatullahi ta'ala alayhi wa yajibu al-isra'u fi as-sayri biha sayran duna ar-ramali, na ni wajib kufanya haraka pale ambapo watu watalibeba jeneza, lakini ni haraka isiyofikia kuchapuka. Kwa hiyo leo tunaanza na masala ya 50. Qala wayajibu almashyu amamaha au wayajuzu almashyu amamaha wa khalfaha. Wayajuzu almashyu amamaha wa khalfaha wa an yaminiha wa yasariha ala an yakuna qariban minha illa arrakib fayasiru khalfaha. Na inafaa kutembea mbele ya jeneza au nyuma ya jeneza, kuliani mwa jeneza au kushotoni mwa jeneza, ala an yakuna qariban minha, kwa sharti mtu awe karibu na jeneza, illa arrakib, isipokuwa yule aliye juu ya kipando, fayasiru khalfaha, huyu ni lazima awe nyuma ya jeneza. Kwa hiyo wakati watu wamelibeba jeneza wanaelekea makaburini, kwa wale wasindikizaji watembea kwa miguu hususan, inafaa kwao kuwa nyuma au kuwa mbele, kulia au kushoto. Almuhimu wawe karibu na jeneza, na huu karibu unatofautiana kwa utofauti wa idadi ya wale wanaosindikiza jeneza. Inawezekana karibu hiyo ikawa ni hapa na labda kwenye barabara ya lami ni wastani wa mita 100 labda tuseme takriban, sababu inawezekana hapa mpaka kule kwenye jeneza kuna watu. Kwa hiyo kama kuna watu na upo masafa hayo au zaidi ya hapo, bado ni karibu. Lakini kama hakuna watu, karibu ni ile maana ya karibu, kuwa karibu zaidi na jeneza. Kwa hiyo karibu huu unakhtalifiana kwa mujibu wa idadi ya wale ambao wanasindikiza jeneza. Illa rakib, isipokuwa aliye juu ya kipando, fayasiru khalfaha, huyu ni wajibu kutembea nyuma ya jeneza, hatakiwi kulitangulia jeneza. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, arrakibu yasiru khalfa aljinaza, aliye juu ya kipando na anasindikiza jeneza anatakiwa atembee nyuma ya jeneza. Qala walmashi, na anayesindikiza kwa miguu, haithu shaa minha, atatembea atakavyo, bimaana khalfaha, anaruhusiwa kuwa nyuma, wa amamaha, na anaruhusiwa kuwa mbele, wa an yaminiha, na anaruhusiwa kuwa upande wa kulia, wa an yasariha, na anaruhusiwa kuwa upande wa kushoto, qariban minha, lakini kwa sharti awe karibu na jeneza. Qala watiflu yusalla alayhi, na mtoto mchanga pia inafaa kuswaliwa. Wayud'a liwalidayhi bilmaghfirati warahma, na atakaposwaliwa wataombewa wazazi wake wawili maghfira na rahma. Yeye hataombewa maghfira sababu hana sababu ya kufanya aombewe maghfira. Kwa hiyo haya ni masala ya 50 ya kuzingatia.
Kwa wanaosindikiza jeneza ruhusa mbele, nyuma, kulia, kushoto, ila kwa yule ambaye atakuwa kwenye kipando, basi huyu anatakiwa asindikize akiwa nyuma ya jeneza. Masala ya 51. Qala wa kullu min almashi amamaha wa khalfaha, na haya yote kutembea mbele ya jeneza ama nyuma ya jeneza, thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi'lan, yamethibiti kwa matendo hasa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, bimaana amefanya yote. Qala kama qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kama alivyosema Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar, kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Abu Bakar na Umar kanu yamshuna amama aljinazati wa khalfaha, walikuwa wanatembea mbele ya jeneza, lakini pia walikuwa wanatembea nyuma ya jeneza. Kwa hiyo Bwana Mtume kalifanya hilo, Abu Bakar kalifanya hilo, Umar kalifanya hilo, na inatosha kufanya kwa Mtume kuwa ni ushahidi, lakini kamtaja Abu Bakar, kamtaja na Umar radhiallahu anhuma, kuonyesha hata waliokuja baada yake waliendelea kumuiga kama ambavyo nasi tunatakiwa tumuige. Qal lakinna al-afdal, lakini kilicho bora zaidi. Haya masala namba naona imejikariri 51. Kwenu ni 50 na ngapi? 51 vivyo. Na iliyopita pia nilisoma 51. Tayib, namba zisituchanganye madamu tuko sawa. Qala lakinna al-afdala, lakini kilicho bora zaidi almashyu khalfaha, ni kutembea nyuma ya jeneza. Kilicho bora zaidi pamoja na kufaa, lakini kilicho bora zaidi ni kutembea nyuma ya jeneza. Qal li'annahu muqtada qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu kutembea nyuma ya jeneza ndiyo muktadha wa kauli ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, ndiyo maana inayopatikana kwenye maneno ya Mtume, wattabi'ul janaiz, yafuateni majeneza. Na anayefuata kitu yeye huwa nyuma ya kile anachokifuata. Ndiyo muktadha wa haya maneno, ndiyo mujibu wa haya maneno. Qala wama fi ma'nahu mimma taqaddama fi mas'alat kadha awwal hadha alfasl, na hadithi nyingine ambazo zina maana hii zilizotangulia mwanzo wa mlango huu wa 12. Qala wa yuayiduhu qawlu Ali radhiyallahu anhu, lakini hili vile vile la kuwa bora ni kutembea nyuma linaungwa mkono na maneno ya Ali radhiyallahu anhu aliposema almashi khalfaha afdalu min almashi amamaha, kutembea nyuma ya jeneza ni bora zaidi kuliko kutembea mbele, maa aljawazi, pamoja na kuwa inafaa. Qala kafadli salati arrajuli fi jama'atin ala salatihi fadha, kama vile ubora wa mtu anaposwali swala ya jamaa kulinganisha na yule ambaye kaswali mpweke. Wote hawa wameswali, lakini huyu aliyeswali jamaa swala yake ni afdal kuliko yule ambaye ameswali mpweke. Haya ni maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu kuonyesha kwamba kutembea nyuma ya jeneza ni bora zaidi kuliko kutembea mbele. Tambihi, Sheikh anatupa tambihi, anasema qala ash-Shawkani aqiba kalimatihi as-sabiqa, amesema al-Imamu ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hukiya fi al-bahri an ath-Thawri annahu qala, imesimuliwa kwenye hicho kitabu kutoka kwa al-Imamu ath-Thawri kwamba amesema arrakibu yamshi khalfaha, aliye juu ya kipando kwenye kusindikiza jeneza anatakiwa atembee nyuma. Walmashi amamaha, na anayetembea kwa miguu awe mbele. Ananukuu haya maneno ya Imamu Shaukani, kisha kuna kitu anataka aseme Sheikh Al-Albani.
ويدل لما قاله حديث المغيرة المتقدم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، na kinachoonyesha haya ni hadithi ya Mughira iliyotangulia kwamba Mtume amesema arrakibu khalfa aljinaza walmadhi amamaha qariban minha an yaminiha au yasariha, aliye juu ya kipando atembee nyuma ya jeneza na anayetembea atembee mbele karibu na jeneza kwa upande wa kulia au upande wa kushoto. Akhrajahu ashabu sunani wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim qala wa hadha madhhabun qawi. Hadithi hii wameipokea watunzi wa sunan, vile vitabu vinavyoitwa sunan, Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmidhi na nyingine. Wasahahahu Ibn Hibban, na imesahihishwa na Ibn Hibban na imesahihishwa vile vile na al-Imam al-Hakim. Qala wa hadha madhhabun qawi, na haya ni madhehebu yenye nguvu. Madhehebu gani? Kwamba aliye juu ya kipando atembee nyuma na anayetembea awe mbele ya jeneza kwa upande wa kulia au kushoto, lakini mbele. Alimamu Shaukani anasema haya ndiyo madhehebu yenye nguvu. Qultu, Sheikh anasema mimi nasema hivi, Sheikh Al-Albani, kalla, hapana, sio sawa hivi anavyosema Alimamu Shaukani. Fa inna alhaditha bihadha al-lafdhi, kwani hadithi kwa lafdhi hii, hadithi ya Mughira kwa lafdhi hii, rawahu Ahmadu min tariqi al-Mubarak ibn Fadala wa fihi dha'fun, ameipokea alimamu Ahmad kupitia njia ya Mubarak ibn Fadala, na huyu bwana ana udhaifu. Waqad zada ghayruhu faqal, lakini katika mapokezi mengine imezidishwa hii hadithi hivi vipengele khalfaha wa amamaha, anaweza kutembea aliye juu ya kipando mbele, nyuma au mbele, kama taqaddamat al-isharatu ilayha. Qala waqad rawaha al-Mubarak aidan inda at-Tayalisi, na huyu Mubarak ibn Fadala ameipokea vile vile hadithi hii kama alivyotoa al-Imam at-Tayalisi, fawajaba al-akhdhu biha wa hiya nassun fi at-takhyir la fi tafdhil at-taqaddum alayha, ikiwa kwamba almashi khalfaha wa amamaha, almashi sio arrakib, almashi khalfaha wa amamaha, kwamba anayetembea anaweza kutembea mbele au kutembea nyuma. Kuna baadhi ya riwaya zinanyongeza hiyo. Qala fawajaba al-akhdhu biha, ikawa ni wajib kuishikilia riwaya hii inayotoa khiyari. Qala wa hiya nassun fi at-takhyiri la fi tafdhili at-taqaddumi alaiha, na hii ni dalili kuonyesha khiyari mbele au nyuma, anaruhusiwa, wala si dalili kuonyesha kwamba mbele ni bora zaidi. Qala wa min algharibi anna hadhihi ziyada dhakaraha sahibu almuntaqa, hii ziada ya khalfaha wa amamaha. Katika mambo ya ajabu hii ziada ameitaja mtunzi wa kitabu cha Almuntaqa fi almakan alladhi ashara ilayhi ash-Shawkani nafsuhu biqawlihi anifan almutaqaddim thumma huwa dhahala anha. Ameitaja hii ishara kwenye maneno ya Imamu Shaukani, kisha kwa bakhti akaisahau, akabaki na neno moja tu, walmashi amamaha, ili hali hadithi hii katika riwaya nyingine walmashi amamaha wa khalfaha. Kwa hiyo Alimamu Shaukani kaitumia hii hadithi kuonyesha kwamba anayetembea bora awe mbele, wakati hakuna ubora huo. Hadithi aliyoitaja Alimamu Shaukani katika baadhi ya riwaya imetoa khiari kwamba anayetembea atembee mbele au atembee nyuma, lakini tukitafuta ubora tunarudi katika maneno yaliyotangulia kwamba kwa anayetembea kwa miguu kwake nyuma ni bora zaidi kuliko kutembea mbele. Qala wayajuzu rukubu bishartin au bisharti an yasira waraaha, inafaa kusindikiza mtu akiwa juu ya kipando, lakini kwa sharti atembee nyuma ya jeneza. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, arrakibu yasiru khalfa aljinaza, anayesindikiza akiwa juu ya kipando anatakiwa atembee nyuma ya jeneza. Waqad madha dhalika bitamamihi fi mas'alat kadha, na hii hadithi imetangulia kwa ukamilifu wake.
Qala lakinna al-afdal al-mashyu, pamoja na kufaa kuwa juu ya kipando, lakini kilicho bora kwenye kusindikiza jeneza ni kutembea kwa miguu. Taban lilqadiri ala dhalika, kwa yule ambaye analiweza hilo, kilicho bora kwake ni kutembea kwa miguu, pamoja na kufaa kutumia kipando hata kama wewe ni mzima, lakini kilicho bora kati ya hivi viwili, kuwa juu ya kipando na kutembea kwa miguu, ni almashyu, ni kutembea. Kama ilivyo kwenye swala ya sunna, inafaa kuswali ukiwa umekaa na inafaa kuswali ukiwa umesimama, hata kama mzima. Kwenye swala ya sunna, hata qiyamul layli unaweza kuswali ukiwa umekaa, hata kama mzima huna udhuru, lakini kuswali ukiwa umesimama ni bora zaidi kuliko kuswali ukiwa umekaa. Na anayeswali akiwa amesimama swala za sunna anapata ujira kamili. Anayeswali akiwa amekaa ile hali anaweza kusimama, swala yake ni sahihi, lakini anapata nusu ya yule ambaye ameswali akiwa amesimama. Lakini katika swala ya faradhi hakuna hiyo khiari. Kama unaweza kusimama lazima usimame, kama huwezi huu ni udhuru. Lakini al-afdal al-mashyu, lakini kilicho bora ni kutembea, li'annahu al-ma'hudu anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ولم يرد أنه ركب معها بل قال ثوبان رضي الله عنه. Sababu kutembea ndicho kilichozoeleka, ndicho kilichokuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala haijawahi pokelewa kwamba Bwana Mtume aliwahi kupanda wakati anasindikiza jeneza. Bal qala Thauban radhiyallahu anhu, bal Thauban maula wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam utiya bidabba wa huwa ma'a aljinaza, Bwana Mtume aliletewa mnyama ili apande akiwa anasindikiza jeneza. Fa aba an yarkabaha, akakataa kupanda huyo mnyama. Falamma nsaraf, watu walipomaliza kuzika, naye alipomaliza, utiya bidabbatin farakib, akaletewa mnyama akakubali kupanda. Faqila la, akaambiwa, yani akaulizwa, kwa nini mara ya kwanza umekataa na hivi sasa unakubali? Ndiyo maana ya faqila lahu, akaambiwa kuhusu hilo, fasuila an dhalika. Faqala, akasema, innal malaikata kanat tamshi, malaika walikuwepo katika haya mazishi na wao walikuwa wanatembea. Falam akun liarkaba wa hum yamshun, kwa hiyo sikuona kwamba inafaa mimi niwe juu ya kipando na wao wanatembea. Falamma dhahabu, lakini baada ya mazishi walipotawanyika, rakibtu, nikapanda. Kwa hiyo Bwana Mtume kaacha kupanda kwa illa hiyo, hakuacha kupanda kwa kuwa haifai mtu kusindikiza akiwa juu ya kipando, lakini yeye aliona si munasib, si katika adab. Malaika wapo na Allah akamjulisha hilo, wakiwa wanatembea kwa miguu, alafu yeye awe juu ya kipando. Lakini sisi hatuwezi kuwaona hawa malaika. Kwa hiyo huwezi kutumia hoja hii kwamba malaika wapo, mimi siwezi kutumia kipando. Umeonyeshwa na nani? Qala wa fi riwayatin lilhakim wa ghairihi, na katika mapokezi mengine ya Imam al-Hakim pamoja na wengine, an Thawbana, kutoka kwa Thawbani huyo huyo, qal, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jinaza, Bwana Mtume alitoka katika kusindikiza jeneza. Faraa nasan rukbana, akaona kuna watu wamepanda vipandwa. Faqal, akasema, ala tastahun, hivi jamani hamna haya? Inna malaikata Allahi ala aqdamihim wa antum ala dhuhuri dawab, malaika wa Allah wapo pamoja nasi wanatembea kwa miguu yao, lakini nyinyi mko juu ya vipando. Sheikh anasema hadithi hii sanadi yake ni dhaifu na imepokewa kwamba ni mauqufu, kwamba ni maneno ya Thauban. Al-Imam al-Baihaqi anasema kuhukumu hadithi hii kuwa ni mauqufu ndiyo sahihi zaidi, lakini ashahid, hii hadithi iliyotangulia inatosha kwa sababu ni hadithi ambayo inakubalika.
Qala wa amma ar-rukubu ba'da al-insirafi anha fajaiz, ama kutumia kipando baada ya kumaliza mazishi, watu wanarudi majumbani, hili linafaa biduni karaha, bila ya chukizo lolote. Yani wakati wa kusindikiza inafaa, lakini bora zaidi ni kutembea kwa miguu. Wakati wa kurudi inafaa moja kwa moja, hakuna cha bora zaidi wala cha nini, sababu aliyetupeleka tushamuacha. Sasa hivi kila mtu anarudi na njia yake, hakuna anayesindikizwa tena. Kwa hiyo ama rukubu baada al-insirafi anha fajaiz, ama kutumia kipando baada ya kumaliza mazishi inafaa biduni karaha, bila chukizo lolote. Lihadithi Thawbana almadhkuri anifan, kwa hadithi ya Thawbani iliyotangulia kwamba Bwana Mtume aliletewa mnyama baada ya kumaliza mazishi akampanda, alipoulizwa akatoa yale majibu. Qala wa mithluhu hadithu Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala, na mfano wa hadithi ya Thawban ni hadithi ya Jabir ibn Samura amesema, salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala ibn ad-Dahdah, Bwana Mtume alimsalia Ibn ad-Dahdah, wa nahnu shuhud, na sisi tukiwepo tulihudhuria pia hiyo sala. Katika riwaya nyingine, kharaja ala jinazati ibn ad-Dahdah mashiyan, Bwana Mtume alisindikiza jeneza la Abu Dahdah akiwa anatembea kwa miguu. Thumma utiya bi farasin uryin, kisha akaletewa farasi asiye na tandiko. Juu hapa hamna kitu. Kawaida watu wanataka kupanda farasi, sijui ngamia, kunawekwa kama kigodoro hapo juu, eh? Lakini huyo aliletwa akiwa farasi mkavu. Thumma utiya bi farasin uryin qala fa'aqalahu rajulun, kuna mtu akamfunga yule farasi, farakibahu, Bwana Mtume akampanda. Hina nsaraf, pale alipomaliza mazishi. Qala faja'ala yataqawwasu bihi, huyu farasi akawa anatembea haraka haraka, ameanza kuchangamka. Qala wa nahnu natba'uhu nas'a khalfahu, nasi tukawa tunamfuata Mtume tunakimbia nyuma yake. Katika riwaya nyingine, haulahu, pembeni mwake. Qala faqala rajulun min alqaum, kuna mtu mmoja akasema, inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume alayhi salatu wassalam, qal, amesema, kam min idhqin muallaqin au mudalla fil jannati libni Dahdah, ni makole mingi sana ya tende au ya matunda yaliyoning'inia peponi, matunda hayo atakwenda kula Abu Dahdah. Kam min idhqin muallaqin au mudalla, ni makole mangapi yaliyoning'inizwa ya matunda, tende na mfano wake, yananing'inia na yapo karibu, unaweza kuyachuma. Fil janna, tena haya yapo peponi. Libni Dahdah, ameandaliwa Ibnu ad-Dahdah, ni bishara kwamba Ibnu ad-Dahdah min ahli aljanna. Tayib, qala wa hiya nassun fi annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam rakiba inda insirafihi min aljinaza. Kwenye vitabu tuko pamoja. Wa hiya nassun, na huu shahidi ni dalili ya wazi, fi annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam rakiba, alitumia kipandwa au kipando, inda insirafihi min aljinaza, wakati alipokuwa anatoka kwenye mazishi. Qala waqad khafiya hadha ala Abi Tayyib Sadiq Hasan Khan, lakini hili limefichika kwa Abu Tayyib Sadiq Hasan Khan. Fastadalla fi ar-Rawda, akastadili Abu Tayyib kwenye kitabu chake Ar-Rawda ala anna al-mushayyi'a liljinaza, kwamba anayesindikiza jeneza mukhayyarun, anakhiarishwa baina an yamshi amamaha au khalfaha, kati ya kutembea mbele au nyuma. Bihadha alhadithi, kwa hadithi hii. Faqala, akasema Inna sahaba, hakika masahaba, kanu yamshuna haula jinazati ibn Dahdah, masahaba walikuwa wanatembea pambizoni mwa jeneza la Ibn Dahdah, ala jinazati Ibn Dahdah. Qala wa hadha khata'un min wajhaini, na hapa Abu Tayyib amekosea kwa namna mbili. Al-awwal, namna ya kwanza aliyokosea, annahu laysa fil hadithi ma dhakarahu, alichokitaja hakipo kwenye hadithi au kipo hadithi ya Ibn Dahdah, mambo ya kutembea mbele ya kutembea nyuma yapo kwenye hadithi? Ha? Hamna. Wakati wa kusindikiza jeneza hapa wanataja tu habari za Mtume, sijui kupanda, kutembea nyuma yake. Kwa hiyo alichokistadili ama alichokitumia kama hoja kwenye hii hadithi hakipo, bal huwa sarihun fi annahum kanu yamshuna hawla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iko wazi kwamba masahaba walikuwa wanatembea pambizoni mwa Mtume, wala talazuma baina al-amrayni, wala hakuna ulazima kwamba kama walikuwa wanatembea pembeni ya Mtume basi walikuwa wanatembea pembeni ya jeneza pia. Athani, kosa la pili alilokosea, anna dhalika kana inda al-insirafi min al-janazati kama sabaqa, hiki kilitokea wakati watu wameshamaliza kuzika. Walaalla sababu alwahmi riwayatu Umara ibn Musa ibn al-Wajih an Simaki bihi bilafdhi, na huenda kilichomfanya achanganyikiwe Abu Tayyib ni riwaya ambayo imepokewa na Umar ibn Musa ibn al-Wajih kutoka kwa Simak kwa lafdhi hii: Raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kharaja ma'a janazati Thabit ibn ad-Dahdah ala farasin aghar muhajjal tahtahu laysa alayhi surjun. Nilimuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa anasindikiza jeneza la Thabit ibn ad-Dahdah akiwa yuko juu ya farasi ambaye aghar muhajjal, miguu yake meupe na mikono yake meupe, ana weupe kwenye miguu na mikono. Farasi huyu akiwa hana tandiko juu, ma'ahu nnas wa hum hawlahu, Bwana Mtume akiwa na watu wako pembeni mwake. Qala fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasalla alayhi thumma jalas hatta faragha minhu, Bwana Mtume akateremka akamswalia akakaa mpaka mazishi yakamalizika. Qala thumma qama faqa'ada ala farasihi, kisha akasimama akampanda tena farasi wake. Thumma intalaqa yasiru hawlahu rijal, kisha Bwana Mtume akaondoka, watu wanatembea pembeni mwake, watu wanaelekea majumbani, wanarudi uraiani. Huenda hadithi hii ndiyo iliyomchanganya Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan. Qala fahadha sarihun fi rukubi athnaa tashyi'iha aidan, hadithi hii iko wazi kwamba Bwana Mtume alipanda wakati anakwenda kuzika, ndo anasindikiza. Hadithi hii ya Simak iko wazi kwamba Bwana Mtume alipanda wakati anaenda kuzika. Walakinahu bihadha siyaqi batilun, lakini hadithi kwa jinsi ilivyokuja kwa mtiririko huu ni batili. Hii hadithi ni batili kwa mtiririko huu, sababu hadithi iliyotangulia inaonyesha Bwana Mtume alipanda wakati anarudi baada ya kumaliza mazishi, lakini hadithi hii ya Simak inaonekana alipanda wakati anakwenda na alipanda wakati anarudi. Wanasema kwa mtiririko huu ni batil. Kwa nini? Lianna Umara ibn Musa hadha kana yad'u alhaditha fala yuhtaju bihi inda almuwafaqa fakaifa inda almukhalafa. Sababu huyu Umar ibn Musa ibn al-Wajih huyu bana alikuwa anatunga hadithi, kana yad'u alhaditha, alikuwa anatengeneza hadithi ambazo si sahihi, anamzushia Mtume. Fala yuhtaju bihi inda almuwafaqa, huyu bwana hata anapokuja hadithi inayoyafikiana na hadithi nyingine, hadithi yake haipokelewi. Wachilia mbali atakapokuja na hadithi ambayo inapingana na hadithi nyingine, ndio kabisa. Kwa hiyo hii lafzi yupo Umar ibn Musa. Sasa pakiwa na Umar ibn Musa tayari hadithi hiyo imeshabanjuka. Zidisha kwamba hii lafzi imekwenda kinyume na lafzi ya hadithi iliyotangulia, kwa sababu hapa unazungumziwa msiba wa mtu mmoja Thabit ibn Dahdah.
Kwenye riwaya iliyotangulia inaonekana Bwana Mtume alitumia kipando wakati wa kurudi. Kwenye riwaya ya Umar ibn Musa alitumia kipando wakati wa kwenda na wakati wa kurudi. Kwa hiyo riwaya ya Umar imekhalifiana na riwaya iliyotangulia ya Jabir ibn Samura. Hivyo riwaya ya Umar ibn Musa itatiwa kapuni na riwaya ya Jabir ibn Samura ndiyo ambayo itafanyiwa kazi. Tuko pamoja? Qala wa amma hamlu aljinazati ala araba au sayaratin mukhassasatin liljanaiz, ama masala ya kubeba jeneza juu ya gari. Araba tunaweza tukaita gari wazi. Araba ni kama vile mkokoteni, lakini ndio jamii ya magari tena. Inawezekana araba gari punda. Au sayaratin mukhassasatin liljanaiz, au kwenye gari maalum, gari ya mazishi, gari ya mazishi, rest in peace. Wa tashyi'i almushayyi'ina laha wa hum fi sayarati, na wasindikizaji nao pia wakawa kwenye magari, maiti garini na wasindikizaji wa garini pia. Qala fahadhihi suratu la tushra'u albatta, usindikizaji wa aina hii haupo kwenye sheria. Si ndio usindikizaji wa Arusha huo? Ama sio sisi. Maana sisi tuna gari maalum za mazishi. Tuna gari inaitwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ipo na ndio tunayoitumia, alasi kadhalika. Tukikosa hizo tunatafuta nyingine. Yaani Arusha hapa, ili watu wazike, waende kuzika wakiwa wanatembea, labda wapate makaburi ya umumu karibu, ambayo asilimia kubwa yamejaa. Ukitaka makaburi yenye wasaa utaenda huko VETA. Kilomita ngapi kutoka Arusha mjini? 15 zinafika? 14. 14 wakati wa Mtume ilikuwa safari ya kupunguza swala hii. Kilomita 14. Sasa 14 jamani, tutaweza kupeleka maiti tukiwa tumemweka begani? Mtafika wanne tu makaburini. Maki mkitokea hapa mkifika hapo mbele Bullet watu wamechomoka, Fidifosi watu wamechomoka, Morombo watu wamechomoka. Mkishamaliza lami, yani nyinyi ambao mlikuwa mnalo begani ndio nyinyi. Sasa labda na nyinyi mlisusie. Maki kilomita 15 kwa mguu tu, huna mzigo wa jeneza. Shughuli, alasi kadhalika. Sasa inawezekana sura anayoitaja shekhe ndio hii hii ya kwetu, lakini sisi tuna udhuru. Haya ni pale ambapo sehemu ya kuzika ni karibu, watu mbwembwe tu wakamtia maiti kwenye gari akawa anatembezwa kama vile mheshimiwa fulani, kama wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Lakini kwa sura mfano wa hii ya kwetu, sidhani kama tunaingia katika hili, kwa sababu imekuwa hakuna namna. Bila hivyo mazishi kidogo yatakuwa muhali zohali. قال وأما حمل الجنازة على عربة أو سيارة مخصصة للجنائز وتشييع المشيعين لها وهم في السيارات فهذه الصورة لا تشرع البتة، hili halipo kisheria. Wadhalika liumur, na tunayasema haya kwa kuzingatia mambo kadhaa. Alawwal, jambo la kwanza, annaha min adati alkuffar. Nafikiri Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, kama ingekuja Arusha, kama ingekuwa hai alafu akaja Arusha zama hizi, hiki kipengele ingekiboresha angalau kwa kusema isipokuwa kwa watu wa Arusha. Hatujui miji mingine wafanyaje, lakini hapa kwetu kila mtu ni shahidi. Annaha min adati al-kuffar, kwanza hii ni ada ya makafiri, utaratibu wa makafiri. Waqad taqarrara fi sharia annahu la yajuzu taqliduhum fiha, na imethibiti katika sheria kwamba haifai kuwaiga makafiri. Wa fi dhalika hadithu kathiratun jidda kuntu istaw'abtuha wa kharrajtuha fi kitabi hijab almar'ati almuslimati fi alkitabi was-sunnah. Nasema hizi hadithi zinazokataza kujishabihisha na makafiri nilizikusanya na zipo kwenye kitabu changu Hijabu ya Mwanamke wa Kiislamu ndani ya Qur'ani na Sunna. Anayetaka zaidi arejee huko. Qala ba'dha fi al-amri wal-hadd ala mukhalafatihim fi ibadatihim wa azyaihim wa adatihim.
Baadhi ya hizo hadithi zinaamrisha na zinahimiza kupingana nao katika ibada zao, mavazi yao na ada zao. Wa ba'dhuha min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam fi mukhalafatihim fi dhalik, na baadhi zinaeleza jinsi Bwana Mtume alivyopingana nao katika mambo yao. Faman shaa al-ittilaa alaiha falyarji' ilayhi, anayetaka kuziona zaidi basi arudi kwenye hicho kitabu. Tunazijua hata baadhi ya hizo hadithi ambazo zinakemea kujifananisha nao tunazijua. Na katika hadithi mashuhuri kabisa, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, inajulikana hii. Kwa hiyo hata kama ni hiyo moja inatosha. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kulikataza hili la kuzika kwa magari ni ada ya kikafiri. Athani, sababu ya pili, annaha bid'atun fi ibada, ni uzushi katika ibada. Qala ma'a muaradatiha lisunnati alamaliyati fi hamli aljinaza, pamoja na kupingana na ile suna ya kivitendo katika kubeba jeneza. Wa kullu ma kana kadhalika min almuhdathati fahuwa dalalatun ittifaqa, na kila kinachokuwa hivyo, yani kinachopingana na mwongozo wa Mtume ni mambo katika mambo ya kizushi, basi ni upotevu kwa itifaki ya wanachuoni. Kwa wale waliobahatika kwenda Madina, nani alishawahi ili atunge mkono katika hoja? Yani Madina, Almadinatu Nabawiya, ukimaliza kiwanja cha msikiti kinachofuata ni kiwanja cha makaburi kwa upande wa kushoto. Ukiwa umeelekea hivi ndio kibla, ukimaliza huku kiwanja cha kaburi, kiwanja cha msikiti, inayofuata ni fesi, ndani huko ni nini? Ni makaburi. Kwa hiyo pale gari, yani ukisema watumia gari ni hizo mbwembwe, lakini sio mahala pa gari. Athalith, sababu ya tatu ya kulikataza hili, annaha tufawitu alghaya min hamliha wa tashyi'iha, kufanya hivi kusindikiza kwa gari inapoteza lengo la kubeba lile jeneza na kusindikiza jeneza. Maana nyinyi mtakuwa mwasindikiza gari ya maiti, hamsindikizi maiti, wala itakuwa hamjambeba. Na mlango huu ni hamlul jinaza, kubeba. Na hadithi zote zinaonyesha kwamba watu watakavyobeba jeneza juu ya shingo zao, kwa hiyo kuna kubeba. Tunapolitia ndani ya gari kule kubeba hakupo, na kusindikiza pia kuna fifia. Qala wa hiya tudhakiru al-akhirah, na ubebaji ule wa kisunna unamkumbusha mtu akhira, kama nasala dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alhadith almutaqaddim fi awwal hadha alfasl bilafdhi wattabi'u aljanaiz tudhakkirukum alakhirah, kama Bwana Mtume alivyosema kwamba yasindikizeni majeneza yatakukumbusheni akhira. Aqulu, Sheikh anasema mimi nasema hivi, inna tashyi'aha ala tilka sura, kusindikiza maiti kwa namna hii ya magari, mimma yufawitu ala nnasi hadhihi alghayata alsharifa tafwitan kamila au duna dhalik, ni katika vitu ambavyo vinawapotezea watu haya malengo ya kisheria ya kulibeba begani pamoja na kupata mazingatio. Haya malengo yanapotea kabisa au kwa asilimia kubwa. Fa innahu mimma la yakhfa ala albasiri, kwani katika mambo yasiyofichika kwa mwenye uono, anna hamla almaiti ala al'anaqi, kwamba kumbeba maiti begani, shingoni begani, wa ru'yat almushayyi'ina laha wa hiya ala ru'usihim, na wale wasindikizaji wakawa wanaliona jeneza, wanamuona maiti yuko juu ya mabega yao. Ablaghu fi tahqiqi at-tadhakkuri wal-itti'adhi min tashyi'iha ala sura al-madhkura. Hii inatija zaidi katika kuwakumbusha akhira pamoja na kuwaidhika kuliko kulisindikiza katika namna hii ya magari. Wala akunu mubalighan idha qultu, na wala sidhani kama nitakuwa nimepitiliza kama nitasema hivi, inna alladhi hamala al-urubiyina, kilichowapelekea wa magharibi wa Europe alaiha, kufanya hivi kumtia garini maiti asionekane, inama huwa khawfuhum min almauti, ni kule tu kuogopa kwao kifo. Sidhani kama hii ndiyo sababu.
Maana wamtia kwenye gari alafu wamweka kwenye ukumbi wakamfungua sura ndio muangalia. Alaysa kadhalika? Inawezekana ana sababu nyingine. Hii ipo, labda kuna nyingine zina nguvu zaidi. Inna alladhi hamala al-urubbiyina alayha inma huwa khawfuhum min al-maut wa kullu ma yudhakkiru bihi, ni kule kuogopa kwao mauti na kuogopa kila kitakachowakumbusha mauti. Kweli mauti wanayoogopa na hawataki kutajiwa habari za kifo. Bisababi taghallubi almaddati alayhim, kwa sababu ya kughilibiwa na maisha ya kidunia. Almadda yani ni maisha ya kidunia, maisha ya kimada yanaitwa. Bisababi taghallubi almaddati alayhim, kwa sababu ya kughilibiwa na mapambo ya dunia, wa kufrihim bil akhirah, na kukanusha kwao akhirah. Arabi, sababu ya nne ya kuonyesha kwamba haifai kutumia magari, annaha sababun qawiyyun litaqlili almushayyi'ina laha warraghibina fi alhusuli ala alajri alladhi sabaqa dhikruhu fi mas'alati kadha min hadha alfasl. Ni sababu tena yenye nguvu inayopelekea kupunguza idadi ya wasindikizaji ambao wana raghba ya kupata hayo malipo makubwa, makarariti hayo yaliyotajwa kwenye hadithi zilizotangulia. Dhalika li'annahu la yastati'u kullu ahadin an yastajila sayyara liyushayyi'aha. Kwa nini? Kwa sababu si kila mmoja anaweza kuwa na uwezo wa gari ili asindikize maiti. Lakini katika maisha yetu kama hatutatumia gari, inawezekana ni sababu pia ya kumfanya maiti akose wa kumsindikiza. Kinyume kwetu sisi ni kinyume. Alkhamis, sababu ya tano, anna hadhihi sura la tattafiqu min qaribin wala min ba'idin ma'a ma 'urifa 'an ash-shari'ati al-mutahharati as-samha min al-bu'd 'an ash-shakliyat war-rasmiyat, la siyama fi hadha au fi mithli hadha al-amr al-khatir al-maut. Sheikh anasema namna hii haiyafikiani, si kwa mbali wala kwa karibu, na kile ambacho kinajulikana katika sheria, wepesi wa sheria na umbali wa sheria na mambo ya urasmi haya, mambo ya protocol, ashakliyat warasmiyat, kwamba kafa lazima aje amwage fulani, itumike gari fulani, sio kuna kuwa na utaratibu wenyewe, anasema protocol. Sheria iko mbali na mambo ya maprotocol haya, kwamba kafa huyu sharti papigwe mizinga 20, sijui patokee hivi. Amna, wewe umekufa ndo khalasi, habari yako imekwisha tena. Tunachimba shimo, tunakufikia ukapambane na hali yako. In kunta muhsinan nas'alu Allah an yarhamaka wa in kunta musian falaka min Allah ma tastahiq. Qala la siyama fi mithli hadha al-amr al-khatir, hasa hasa haya mambo ya protocol katika jambo hatari kama hili al-maut. Wal haqq aqul, mimi Sheikh anasema nataka niseme hapa haki hata kama ni chungu. Innahu law lam yakun fi hadhihi al-bid'a illa hadhihi al-mukhalafa, lau katika bid'a hii pasingekuwepo isipokuwa na mukhalafa huu tu, yani kutia mambo ya protocol na mambo ya urasmi katika mazishi, lakafa dhalika fi raddiha, ingetosha kuonyesha kwamba kufanya hivyo haifai. Fakaifa idha ndamma ilaiha ma sabaqa bayanuhu min almukhalafati walmafasid wa ghairi dhalika mimma la adhkuruhu. Sasa hali inakuwaje ukiongezea hili na yale mengine yanayokwenda kinyume na sheria pamoja na mengine ambayo labda mimi siyajui au siyakumbuki. Mwisho wa kipengele hiki. Lakini ya shahid, kama tulivyoeleza kwenye kipengele hiki, shekhe anakusudia hasa kile ambacho kinafanywa na wale wasiokuwa Waislamu kisha Waislamu wakakiiga. Lakini panapokuwa na haja ya kutumia usafiri, Waislamu tunatumia usafiri tena katika namna ambayo haifanani na wale ambao si Waislamu. Mnaona wale ambao si Waislamu jinsi wanavyopamba hayo magari, jinsi msafara unavyokuwa, gari zenyewe zinatembea polepole, zinawasha hazard, watu waache njia salama. Lakini sisi ni tofauti, hakuna hizo mbwembwe za maua wala za vilua, na gari zinatumika pale ambapo patakuwa na hitajio. Ndio sisi kama tunazika makaburi ya karibu tunatembea kwa miguu, lakini kama tunaenda makaburi ya mbali panakuwa na dharura ya kutumia usafiri. Qala wal qiyamu laha mansukhun. Masala mengine ambayo ni muhimu shekhe hapa anayataja, Anasema kulisimamia jeneza kwamba jamani, jeneza hilo lapita, tusimame mpaka livuke, mansukh. Hii hukumu imefutwa. Tulikuwa tunajua hivyo kwamba pakipitishwa jeneza faqumu laha, simameni, hata kama hampo kwenye msafara wa kusindikiza, madamu limepita mnabaki kwanza wima, mnatoa heshima. Qala walqiyamu laha mansukh, na kulisimamia jeneza kumefutwa, kulikuwepo lakini kumefutwa. Qala wa huwa ala nawain, na kulisimamia kumegawanyika sehemu mbili, aina mbili. Alif, aina ya kwanza, qiyamul jalisi idha marrat bihi, ni kusimama yule aliyekaa pale panapopita jeneza. Hii iko wazi. Ba, aina ya pili, qiyamul mushayyi laha inda intihaiha ila alqabri hatta tudaa ala al-ardi, ni kusimama sasa kwa yule aliyekuwa anasindikiza pale linapofika makaburini, kwamba kama kuna mtu anahitajia kukaa basi watu hawakai mpaka jeneza lifike chini, likae jeneza kwanza, alafu ndo watu wakae. Ni aina mbili ya visimamo, vyote hivi vimefutwa. Qala wadalilu ala dhalika hadithu Ali radhiyallahu anhu wa lahu alfadh, na dalili kwamba hili halipo ni hadithi ya Ali radhiyallahu anhu ambayo imekuja katika lafzi tofauti tofauti. Al-awwal, riwaya ya kwanza, anasema Ali radhiyallahu anhu, qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam liljinaza faqumna thumma jalasa fajalasna. Bwana Mtume aliwahi kulisimamia jeneza nasi tukawa tunasimama. Thumma jalasa fajalasna, lakini baadaye akawa anakaa nasi pia tukawa tunakaa. Yani kikao kilichotajwa hapa sio kile kikao baada ya kusimama, hapana. Ndio maana akasema thumma jalasa fajalasna, kisha baadaye ikawa panapokuwa na jeneza anakaa na sisi tunakaa, bi maana hasimami kama alivyokuwa anasimama mwanzo. Kwa hiyo kusimama kwa pili hakuhusiani, ama kukaa kwa pili hakuhusiani na kusimama kwa kwanza. Ni maana hizi ni hali mbili tofauti. Mara ya kwanza alikuwa anasimama, lakini baadaye akaacha kusimama, anaendelea kukaa na sisi pia tukaacha. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kusimama kulikuwepo, kisha Bwana Mtume akaliacha hilo kuonyesha kwamba imefutwa hiyo hukumu. Athani, riwaya ya pili ya Ali vile vile radhiallahu anhu, kana yaqumu fil janaizi thumma jalasa ba'du, Bwana Mtume alikuwa anasimama kwenye majeneza lakini baadaye akawa anakaa, hasimami tena. Athalith, ushahidi wa tatu, min tariqi Waqid ibn Amr ibn Sa'd ibn Mu'adh qal, kwa njia hiyo ya Waqid mpaka kufikia kwa Sa'd ibn Mu'adh amesema, shahidtu jinazatan fi Bani Salama, nilishuhudia mazishi katika kabila la Bani Salama. Faqumtu, au nilishuhudia jeneza linapitishwa au mfano wake, faqumtu, nikasimama. Faqala li Nafi' ibn Jubair, akaniambia Nafi' ibn Jubair, ijlis, ka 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 ka, fa inni saukhbiruka fi hadha bithabtin, nitakupa ushahidi kwa nini nimekwambia ukae, tena kutoka kwa mpokeaji ambaye ni madhubuti. Hadathani Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi, amenihadithia, anamletea sasa ushahidi. Amenihadithia Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi annahu sami'a Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu birahbati al-Kufa wa huwa yaqul, alimsikia Ali huko katika mji wa Kufa akiwa anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarna bilqiyam fil jinaza thumma jalasa ba'da dhalika wa amarna biljulus. Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi mwanzo alituamrisha tusimame tunapoona jeneza, lakini baadaye yeye akawa anakaa na akatuamrisha na sisi tuwe tunakaa, tusisimame tena. Kwa hiyo akamfikishia ushahidi, kesi ikaisha. Katika faida tunazozipata kwenye tukio hili ni kwamba unapomzuia mtu kufanya kitu au kuto kufanya kitu ambacho kilizoeleka na kilikuwa kinaonekana kuwa ni sahihi, basi ili umkinaishe mpe na dalili. Yaani kuna vitu watu washazoea kuvifanya na inawezekana ni sahihi, lakini labda hawajafikiwa na ushahidi kwamba hivi vilikuwa sahihi ila vilikuja kufutwa. Kwa hiyo huyu unatakiwa ili umkinaishe mpe pia na Na ushahidi, kwa sababu inawezekana huyu kasimama kwa sababu ana ushahidi kwanza mwanzo watu walikuwa wanasimama. Sasa wewe umwambie kaa alafu umwache hivyo hivyo, kidogo utampa wakati mgumu. Sawa sawa. Kwa hiyo vitu ambavyo watu wanavifanya wakiona kwamba wako sahihi, inawezekana wamekosea, lakini ili wakinaishi kuwa wamekosea, inapendeza kuwapa na mashiko. Rabi, hadithi ya nne kwamba kisimamo kimefutwa. Qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma'a aljanaiz hatta tuda wa qama an-nasu ma'ahu thumma qa'ada ba'da dhalika wa amarahum bilqu'ud. Bwana Mtume alisimama kwenye majeneza, alikuwa anasimama mpaka jeneza liko chini na watu walikuwa wanasimama pia. Thumma qa'ada ba'da dhalika, kisha baada ya hapo akawa anakaa, wa amarahum bilqu'ud, na akawaamrisha watu pia wakae. Alkhamis, hadithi ya tano ama ushahidi wa tano, min tariqi Ismail ibn Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi an abihi qal, imepokelewa na Ismail ibn Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi kutoka kwa babie amesema, shahidtu jinazatan bil Iraq, nilishuhudia jeneza katika mji wa Iraq. Hapa wanamaanisha kushuhudia jeneza ni pamoja na kuliona, lakini kuhudhuria mazishi pia. Faraitu rijalan qiyaman yantadhiruna an tuda, nikawaona watu wamesimama wanasubiri jeneza liwekwe chini ndio wakukaa akae. Waraitu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yushiru ilayhim an ijlisu, lakini nikamwona Ali anawaashiria watu kwa ishara, anawaambia hivi anijlisu, kwamba kaeni jamani, kwa ishara. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad amarna biljulusi ba'da alqiyam, kisha akawaambia kwani Mtume alayhi salatu wassalam alituamrisha tukae baada ya kuwa mwanzo alituelekeza tuwe tunasimama. Kwa hiyo amri ya mwisho ni kukaa, na ndiyo inayofanywa kazi kwa sasa. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, yangu maneno ni haya: hadha al-lafdhu alladhi qablahu sarihani, lafdhi ya hadithi ya tano na ya kabla yake ya nne ziko wazi, fi anna alqiyama laha hina tudau dakhilun fi an-nahyi au hatta tudau dakhilun fi an-nahyi, kwamba kule kusimama watu washafika kaburini, lakini wanasimama wanasubiri jeneza litue chini. Kisimamo hiki pia kinaingia katika katazo, wa annahu mansukh, na hukumu ya kisimamo hiki ni kwamba kisimamo kimefutwa. Faqaulu Siddiq Hasan Khan fi ar-Rawda, kwa hiyo maneno pia ya mwanachuoni Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan kwenye kitabu chake Ar-Rawda, baada an qarrara mansukhiyat al-qiyam laha idha marrat, baada ya kuwa amekonda vizuri kwamba haifai kusimama panapopitishwa jeneza. Alisema hivyo wakati anazungumzia aina mbili za kisimamo. Mwanachuoni Siddiq Hasan Khan alisema ama kusimama wakati jeneza linapitishwa huku kumefutwa, watu wanatakiwa waendelee kukaa. Alafu akasema hivi, wa amma qiyamu nnasi khalfaha hatta tuda ala al-ardi famuhkamun lam yunsakh, ama watu kusimama wakifika makaburini wasikae mpaka jeneza liwekwe chini, hii hukumu inafanya kazi bado haijafutwa. Qala fahadha khata'un bayyin, hapa shekhe amekosea. Kwa nini? Kwa sababu hadithi jamani si ziko wazi hapa nyuma. Qama Rasulullah ma'a al-janaiz hatta tuda wa qama an-nasu ma'ahu hatta tuda wa qama an-nasu ma'ahu thumma qa'ada ba'da dhalika wa amarahum bil-qu'udi. Hadithi ya 4 na hadithi ya 5 ziko wazi kwamba hata huko makaburini Bwana Mtume alifuta ile hukumu ya kuendelea kubaki wima mpaka jeneza liwekwe, watu wanaweza kukaa kabla ya hapo. Qala fahadha khata'un bayyin, alichokieleza hapa mwanachuoni Siddiq Hasan Khan makosa yako wazi. Limukhalafatihi lima dhakarna min al-lafdhaini, kwa kuwa maelezo yake yanapingana na kile kilichopo kwenye hizi hadithi mbili za mwisho. Wadhahiru annahu lam yaqif alaiha, na dhahiri au alaihima, dhahiri inaonekana Sheikh Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan labda hizi hadithi hazijamfikia. Yani hapa unaweza ukaona kwamba ala Sheikh Al-Albani mbona huyu anawatumbua wenzake, yani haimtoshi mpaka waseme wenzake wamekosea. Lakini angalia jinsi anavyokosoa na jinsi tunavyokosoa sisi wa sasa. Hapa kataja yale makosa tu ambayo huyu mwanachuoni anayo kwenye kitabu chake fulani. Hajamzungumzia hapa huyo Siddiq Hassan Khani ana nini, ana matatizo gani, Ana shida gani? Ametaja kile kipengele cha makosa kwamba katika hili hapa sio sahihi kwa mujibu wa dalili 1, 2, 3, 4, 5. Au akamtukana hapa Siddiq Hassan Khan, kasema huyu alikuwa mwanaharamu, alikuwa anakula mirungi, alikuwa mshenzi, ndio maana kumbukumbu zake zimeyumba. Hamna haya maneno. Lakini sisi wa leo tukitaka kukosoana, waanza kumkosoa mtu kabla ya kukosoa hoja, na huu sio ukosoaji sahihi. Lakini angalia mwisho katika adabu aliyoonyesha, qala wadhahiru annahu lam yaqif alaiha, tunamdhania khairi, sababu huyu ni mwanachuoni wa kisunna, hatudhani kwamba alikusudia kwenda kinyume. Inawezekana dhahiri tunahisi hizi hadithi hazijamfikia, na tunaamini kama zingemfikia basi asinge kwenda kinyume nazo. Masha Allah, qimma fil adab. Masala ya mwisho ambayo tunahitimisha mlango wa 12, qala wa yustahabu liman hamalaha an yatawadda, inapendeza kwa yule atakayelibeba atawadhe baada ya kulibeba, inapendeza. Yustahabu la yajibu, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam man ghasala maitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda, atakaye muosha maiti aoge na atakayebeba jeneza atawadhe. Haya ndiyo masala ya mwisho ambayo shekhe amehitimisha nayo kwenye mlango huu, hamdul jinazati wattibauha, kubeba jeneza pamoja au kubeba maiti pamoja na kumsindikiza. Nasi hapa kwa leo tutakuwa tumefikia tamati. Tukutane insha Allah taala katika majlisi ijayo tukiwa tunauanza mlango wa 13 ambao ni as-salatu ala al-janaza, swala ya maiti. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.